Iliyopo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro ndiyo imechangia kwa kiasi kikubwa shule hiyo kushika nafasi ya saba katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2016. Wakizungumza shuleni hapo, baadhi ya wanafunzi wamesema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya ngono na unywaji wa pombe, jambo linalochangia kurudisha nyuma maendeleo ya elimu shuleni hapo. Sauda Shimba na taarifa zaidi.
Mwaka 2016 shule ya sekondari ya Dahani iliyoko wilayani Siha mkoani Kilimanjaro imekuwa mojawapo kati ya shule 10 zilizofanya vibaya katika matokeo ya kidato cha nne kitaifa na kushika nafasi ya 7 kati ya 10 zilizofanya vibaya.
Mimi naamini kufundisha na kufaulu kwa mwanafunzi hakuishii katika kumpa notes tu, ni pamoja na technical, namna ya kutako yale maswali ili kuweza kufaulu. Wale watoto walifundishwa sana, na hata sasa hivi tukienda kwenye document hatutakutana na makosa, lakini wale watoto walilack technical, hawakufanya maswali mara kwa mara.
Hali hii inamlazimu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki kutembelea shule hiyo na kujua nini tatizo lililosababisha shule hiyo kushika mkia. Baadhi ya wanafunzi wamesema ukosefu wa nidhamu ikiwemo ulevi na vitendo vya ngono vinavyofanywa na baadhi ya wanafunzi ndivyo vilivyochangia shule hiyo kushika mkia.
Mimi kwa naona wanafunzi waliochangia kufeli katika shule yetu kwanza kufikia mpaka hatua ya 7. Kwanza walikuwa wanajihusisha masuala ya ulevi. Kwanza na tabia wanajihusisha na mapenzi. Kwanza nidhamu yao ilikuwa ni mbovu, mahudhurio ya shule yalikuwa ni hafifu, wakipewa kazi hawafanyi.
Yaani huku shuleni anakuwa labda ana bifu na mwalimu tuseme, anakuwa na hana uelewa fulani na mwalimu, afu upeo wake wa elimu pia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo sasa inampelekea yeye kuona kwamba mwalimu ni mbaya.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki akatoa agizo kwa wanafunzi wa shule hiyo kuwa na nidhamu kwa kuzingatia masomo yanayofundishwa na walimu wao.
Mwanafunzi ambaye anajitambua, na kama hamwezi kujitambua hivyo, ni dhahiri mtaendelea kufanya vibaya katika masomo yenu ya shule hii ya Dahani. Tumezungumza na mkuu wenu wa shule, anasema huko nyuma angalau ilikuwa na nafuu, na kauli hii imethibitishwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya shule. Aliwakuta mahala pabaya akawanyanyua, lakini ghafla mmeshuka chini. Sasa hayo ni ya wenzenu, nisingelipenda hayo yaendelee.
Kwanza hawa wanafunzi walivyoingia form 1, kulikuwa kuna mahusiano mabaya sana kati ya shule na walimu. Kwa hiyo ilikuwa na kati ya wazazi na walimu. Kwa hiyo ilikuwa hata ni vigumu mzazi kumnunulia mtoto uniform mpaka mkuu wa shule amfuatilie. Kwa hiyo na halmashauri walivyoliona wakawa wamebadilisha mkuu wa shule wakamleta huyu mpya.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.